Baada ya kuwa na gumzo kwa muda mrefu kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam Smith Mwingereza alilochezwa Liverpool, na Hassan Mwakinyo kupoteza pambano hilo kwa raundi ya 4 kupigwa TKO, huku wengine wakisema akajipigisha, wengine wakilaumu vipi, lakini Hassan Mwakinyo akisema pambano amelazimika kukubali limalizike kwa sababu alikuwa na jeraha ya enka, kwa sababu viatu alivyokuwa amevaa sivyo viatu alivyokuwa ameandaa kwa ajili ya pambano hivyo, kutokana na begi lake kupotea. So leo Hassan Mwakinyo, taarifa zilizopo kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameandika kuwa begi lake limepatikana. Bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo amesema begi lake ambalo lilipotea airport Amsterdam likiwa na vifaa vyake vingine limepatikana. Itakumbukwa usiku wa Septemba 3, 2022, Mwakinyo katika pambano dhidi ya Mwingereza Liam Smith lililochezwa Liverpool, England, alipoteza kwa TKO raundi ya 4 katika pambano la raundi 12 ambalo hata hivyo lilikuwa gumzo kutokana na jinsi ilivyomalizika kwa utata. Baada ya pambano hilo, Mwakinyo akasema hujuma ambayo imetokea juzi wakati nafika airport watu walipata mabegi, mimi langu sikulipata. Karibu masaa matatu nimelisubiri, baadaye wakanambia begi langu limesauliwa Amsterdam, kwa hiyo nikae pale masaa 5 walilete au nitoe anwani napokaa walitume baada ya siku 2. Niliwasiliana na promoter akanambia njoo uendelee na mambo mengine, sisi tutashughulikia masuala ya begi lako. Begi alijakuja juzi, jana na leo siku ya pambano wamenipa vifaa vingine vyao. Viatu ambavyo nimevaa sijawahi kuvaa kupigania. Kuna muda nilipiga goti nikamwambia refa nimepata enka, akanambia unaweza kuendelea, nikasema naweza kuendelea. Mara ya pili nikasikia enka inakuja tena, nikatema mouth guard chini. Sheria ya ukitema mouth guard, refa anatakiwa amrudishe boxer unayepigana naye nyuma, akuulize kuna tatizo gani au kuhesabia. Nikamwambia nina enka, akamaliza pambano. Bondia Mtanzania Mwakinyo, kutokana na refa wa pambano hilo kuwa unfair kwake, promoter Benjamin Shalom amekubali pambano hilo lirudiwe Januari 2023 dhidi ya Liam Smith. Hii ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma, mwanando wa producer wangu ni Edwin TZA.